Nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ yahukia kĩmwana itoi iria ciĩhithĩtie Kerio Valley. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen akĩaria hĩndĩ ya macakaya ma Father Alois Cheruiyot Bett ũrĩa wĩrĩga kũrathwo na kũũragwo nĩ itoi ici erekeire mũciĩ thutha wa igongona. Murkomen augĩte ministry yake nĩ ĩranyitithia thing'a mĩhang'o ĩno kweheria itoi ici, akiuga ikinya rĩrĩ rĩae gũkorwo nĩrĩo rĩracũngĩrĩirie kũragwo kwa Father Bett. Angĩ nao atongoria angĩ thirikari-inĩ ĩno ya gũkuruhania andũ othe nao magĩtĩtĩrithia gũikara thĩinĩ wa thirikari.
Hatua kubwa sana sana kwa kudhibiti hii janga ya wizi wa ng'ombe na uuaji wa watu. Tumedhibiti sana kwa umbali kiasi kwamba mwaka jana kwa miezi ya kwanza ya tano ya 2024 tulikuwa na incidences ambayo kwa bahati mbaya tulipoteza watu 66. Ningetaka kusema ni kwa nini hawa majangili walienda kupiga hawa watu watatu ikiwa pamoja na Father Alois. Ni kwa sababu kwa wiki 3 iliyopita askari wetu ama idara ya polisi imeongeza ile operation ya kuondoa wahalifu kutoka sehemu hiyo, na kwa sababu ya hiyo operation tumeweza kushika watu karibu nne ambao ni majangili sugu na wengine wawili wakauawa, na mmoja wao ndio alikuwa komanda yao katika sehemu hiyo, na kwa sababu ya hasira ya wale wengine alishirikiana na hao, wakatoa hiyo hasira ya hiyo operation, wakaenda sasa wanatafuta kila mtu ambaye aswa kama Father Alois amepigwa tu bure kwa sababu amekuwa ni mhubiri wa kuleta amani na ni mtu amekemea mambo ya ujangili ya wizi wa ng'ombe na uuaji wa watu. Father, our politicians, you can do politics with all other things. You can do politics with roads, you can do politics with sports, you can do politics with theater, you can do politics with agriculture, you can do politics with other issues. But surely, if you are looking for cheap political scores on the question of banditry in Kenya and terrorism, then you are not fit to be called a leader.
We know that this death or the killing of the priest was intended to intimidate the government against continuing to pursue the criminals operating within Kerio Valley. And we want to tell you, Waziri Kipchumba Murkomen.
How can I dream and imagine that one day I can be president? It is because someone is working in uniting the country. Someone is uniting the country.
Si wa UDA. Kama wewe au wewe si watu mtu ya kusupport broad base, tafadhali kaa kando, kwa sababu ile nguvu tutapitia hapo, usishangae au usilalamike. Kwa sababu gani? Tunataka kuendeleza sera za rais wetu William Ruto.